Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naomba muamini. Na leo mimi nimejifunza sana. Nimejifunza sana sana sana. Nimejifunza sana sana sana. Na mkutano huu umekuwa mzuri sana. Na ndiyo maana ninarudia wito wangu kwa ndugu Shamte. Kaa tu baba. Inawezekana tulianzisha hii Tanzania Business Forum kwa lengo la wakati huo. Lakini inawezekana kwa sasa hivi umefika wakati kupitia hiyo hiyo ambacho tulijifunza tuwe na chombo ambacho kitakuwa na uwakilishi mkubwa. Kwa sababu ninafahamu, na bahati nzuri waziri wa fedha amezungumza, kuna baadhi ya issue ambazo haziwi captured na serikali, zinapotelea huko, watu wananyanyasika huko, lakini haziingii hasa. Ni kama tulivyozifiri hapa leo. Mimi ninajua ningekaa kwenye kikao chenu msingezungumza kwamba watu natoaga rushwa. Mngeniambia maneno mazuri mazuri tu matamu matamu, najua mheshimiwa nini nini. Sasa yale mlikuwa mnayatoa, lakini yalikuwa hayaniingii vizuri. Nisingepata hayo maneno ya kwamba kuna watu wamefungiwa mabasi hayasafiri kwa sababu mtu tu mmoja wa TRA ameamua. Msinge yasema haya ambayo ameyasema waziri mkuu ambaye baadaye alienda Kariakoo. Na Kariakoo hata ungeenda Zimbabwe, ungeenda Namibia, everywhere watakueleza kuhusu Kariakoo. Ukienda Malawi, watu wanaofanya biashara kule wanakuja kununua Kariakoo. Msingenieleza. Angejitokeza mmoja, kama ni wa macontractor, kama ni transporter wa malori, angeeleza, that's the end. Sasa ombi langu mkalifanye liwe more wide, ili kusudi mkazungumze yale ya ukweli yanayowatachi wa Tanzania. Nafahamu kwenye mabenki wana association yao na mwenyekiti wao qualification lazima atoke CRDB, kwa sababu mwenyekiti wa zamani alikuwa Kimei, alipotoka aliyekuja huyu mwenyekiti naye amekuwa huyu hapa. Hilo mimi sina tatizo, lakini kikubwa katika changamoto za mabenki ziwasaidie wafanyabiashara. Mfanyabiashara akija anataka kukopa, kwa sababu saa nyingine tunawakopesha ambao sio wafanyabiashara, matapeli. Wafanyabiashara wako hapa, wamekuja wenyewe kwa nauli zao. Kwa hiyo they have a sense of commitment katika maisha yao. Lakini kingine ni waombe wafanyabiashara, muache kuoneana wivu. Mnapigana vita ninyi kwa ninyi. Unakuta mfanyabiashara huyu haelewani na mfanyabiashara huyu, unakuta mfanyabiashara wa nondo huyu anampiga vita mfanyabiashara wa nondo huyu anayeanzisha. Haijengi. Watanzania tuko milioni 55. SADC tuko watu milioni 40. East Africa Community tuko watu milioni 168. Eneo la kufanya biashara ni kubwa. Kila mmoja ana kipande chake cha maendeleo. Ninawaomba sana. Dhamira yangu nitafurahi sana, na ni dhamira ya serikali yetu yote. Tutafurahi sana kama siku moja tutakapokuwa tunaondoka sisi, tuwe na watu zaidi ya milioni, zaidi ya watu 100 ambao ni billionaires.
Na hili it is possible if at all we decide. Kila mmoja tuache kuoneana wivu. Ukifanya hii business fanya. Sisi tunachotaka serikali, lipeni kodi. Mkistuck somewhere, moja serikali. Ukipata mwekezaji mkubwa unataka kumove naye, njoo. Hata Karua yule kwenye eneo lake, huyu aliyempata hijini kutoka wapi, angemwambia twende nikupeleke TIC, watakukatia eneo. Basi unaiacha serikali inafanya business na ardhi yake. Wewe kama anakukatia commission, anakupakia humo humo. Mbona kuna yule mmoja ambaye amesema yeye ana hospitali lakini amempa daktari. Tena si ajabu daktari analipwa na serikali, huku anakwenda kufanya ndio mwenye hospitali, kumbe mwenye hospitali yuko hapo. Yeye jioni anakwenda kuhesabu mapato. Kikubwa ndugu zangu, in short, serikali hii iko pamoja na ninyi. Naomba muamini, msidanganywe na mtu yoyote. Hakuna nchi duniani ambayo inaweza ikasurvive bila private sector. Haipo, never. Serikali haiwezi kufanya biashara. Ije nitoke hapa na matikiti maji niende huko, apite huko na mama Samia naye anapita na viazi anaenda. Kassim Majaliwa naye ije hapa amebeba miembe. It's impossible. Kwa hiyo kafanyeni biashara zenu ndugu zangu, na katika biashara hivi tusisahau kumtanguliza Mungu. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anaipenda Tanzania, na serikali iliyoko madarakani inawapenda wafanyabiashara. Kwenye biashara ndugu zangu hakuna vyama. Biashara chama chake ni pesa. Hiji mimi, hiji kabila gani, mimi hiji rangi gani, mimi sijui chama gani, forget about it. Kwenye business is money. Na hiyo ndio association inayokuwepo very strong with the government. Kafanyeni biashara yenu openly. Na niwaombe jumuiya ya wafanyabiashara wanapokuja, na hili lazima niliseme wazi, watu naaibika sana. Alikuja rais wa Uturuki akaja na wafanyabiashara wengi kweli kwenye ndege. Tukasema sasa nendeni jumuiya ya wafanyabiashara wa Tanzania. Walikutania nafikiri BOT conference room pale BOT. Wengine hata business card hawana. It's true. It was a shame. Mwingine anazungumza plani yake na business yake ikoje, huyu wala hamna. Sasa tujipange. Sio lazima sisi wenye business iwe tu hiyo TP nani, TP nini? TP, TPSF, si ndio? Tanzania Private Sector Forum. Chukueni na watu wengine. Mkiamua kwa mfano mgeni fulani amekuja kwa ajili ya, chukueni watu mikoani, chukueni watu, it becomes more, inakuwa zaidi ya Kitanzania. Lakini mkipata trip saa nyingine mnapewa na wafadhili wetu, mnakwenda mnaisema nchi vibaya we, mnajisahau kwamba nenyi you belong here. Mnakwenda kuzungumza lugha ambazo ni zao.
Mnashindwa kuelewa kwamba wao wanatafuta business. Muwe wazalendo, mkawe wa Tanzania, tuzungumze matatizo yetu, na mahali ambapo serikali imeshindwa iambieni openly, itandike tu hapo hapo. Kwa mfano leo nimefurahi sana, nimefurahi. Hayakutoka mengi sana, mmeyazuia zuia, lakini angalau nimefurahi. Na hii imenipa moyo, siku nyingine tena tutawaita. Ndugu zangu, muda umeenda, ninawashukuru tena, ninawatakia safari njema mkirudi. Mungu akawajalie sana. Mumefanya kitu kikubwa sana, lakini mtambue hapa Ikulu ni penu. Ninyi ndio mlionipigia kura, mmenipigia kura nyingi tu. Ninyi ni facilitator, mmeniweka hapa madarakani, siwezi nikafika hapa nikawasahau. Kafanyeni kazi. Ninafahamu dhambi zenu ndogo ndogo mlizo nazo. Wapo watu mmekopa hela hamjarudisha, sitaki kuwasema. Mkayarekebisha hayo madogo madogo, ili tukaungane kwenye eneo moja la kwenda mbele. Kweli mimi nataka mkawe mabilionea. Ukimpata mtu yoyote kule unataka kuwekeza, hata iwe nchi nyingine, waziri wa foreign yuko hapa, kwamba nimekwama hapa, ninataka kufanya hapa, we will give you a support, hata kama ni barua yangu ya kusaini. You have all my guarantee. Nataka niwaeleze ukweli. Tuna vitu vingi, maparachichi yanalimwa hapa, wala hatuyasafirishi. Kila mahali nchi zingine zinasafirisha. Vitunguu vinatolewa huku Singida, vinapelekwa nchi jirani, vinasema vimezalishwa kutoka nchi jirani, vitunguu swaumu. Sisi tupo, tumeshindwa nini kuvisafirisha? Kama mnataka mtushauri tununue hata ndege ya cargo, si tutanunua. Nataka hizi business ndugu zangu mzishike ninyi. Kwa nini ukienda Ulaya ukute maembe au ndizi zimeandikwa nchi jirani ambako unajua kabisa hata ndizi haziko nyingi? Unakuta mapeazi yametoka kwa akina Shamte, lakini yameandikwa kule yametoka sehemu nyingine. Why? Sasa wale wanaowakwamisha sasa hao kuyasafirisha, hao ndio muwaseme kwamba mimi nimekuja hapa kwenye package, wananizungusha sana Wizara ya Viwanda. Tena usihangaike hata wiki, nenda hata kwenye TV kazungumze openly kwamba kuna mtu fulani anaitwa fulani, wizara hii ni useless. Mtatusaidia ndugu zangu. Nasema asanteni sana. Thank you very much.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.